Alafu wewe, watu wazima wakiwa wanaongea, wewe kaa kimya, si unaingilia ingilia mambo yasiyokuhusu. Sijui unanielewa? Tizame kwanza macho yake yale, kama mjukuu wa Clemence Mwandambo vile. Shenzi Dasla.
Hivi huyo ni Mjuba ninayemjua mimi kweli ama Mjuba mwingine? Yaani baba Kau na hasira zake zote zile amewezaje kujishusha mbele ya Mariamu? Hii sio kawaida. Kuna kitu.
Muuza maji, muuza maji maji.
Mapenzi kilio, nenda waulize wenzio, ni mdudu wa sikio, akikung'ata usikila yoyo. Oh kilio, nenda waulize wenzio.
Kwenji nsela unatamba hapo kwa sababu unaenda kwa Isamu leo eh?
Nakosaje kutamba? Kule kuna kitanda 6 kwa 6. Godoro laini, yani ukilalia umie. Mwili una relax kabisa, una refresh. Alafu kuna button ukiwasha inafanya massage. Massage. So hapa kwako kuna kunguni. Umenilaza hapa huwezi kuamini, mgongoni kuonyesha mipele kibao ya kunguni. Naishi ndio hivyo, sina pa kwenda tu.
Alafu kwanza wewe una adhabu. Nilikwambia nini kuhusu mambo ya kuleta wanawake humu ng'andi humu?
Mimi sijaita mademu. Yule ni mwanamke wangu, furaha yangu, la azizi wangu, nyonga mkalia hii.
Kwenye mambo ya mkataba tulikiandika mpaka ukasaini, hakuna mambo haya ya kuleta wanawake. Nataka 30,000. Fahini hiyo.
Basi itoka faini ya gari. Kuna kosa nimefanya, amenipiga faini 30,000. Tuachane na hayo. Hayo mambo ya kike, wewe mtoto wa kiume. Alafu niazime hii baskeli.
Nikwazime nini?
Niazime baskeli inaenda kwa Isa mara moja.
Wewe. Kwanza acha. Mambo ya kugusa gusa basikeli yangu sitaki. Tena njiongee mambo mengine si hii. Nikapi ipata hii njo hata kabila wewe hujazaliwa. Nimipata basikeli hii. Kwanza kipindi sisi ndio tunakitumia basikeli za Phoenix zile wewe ulikuwepo. Wewe si nji mtoto tu juzi juzi. Sasa nikwambie kitu, nikapi huza Phoenix kipindi nikahuza Kaloso nani ntange pale. Nji nikaja nji nsela wangu akaja Dar es Salaam hii. Njo akaniletea hii. Nikampa hela shilingi 7,000 na nikampa na Kaloso debe moja. Nji akanipa hii. Nikatoka nayo ntange, nikakuja mpaka huku, nji mpaka nelo nayo. Wewe unataka kuleta sobo? Sitaki sobo. Ah? Nji unaondoka bila kuhaga eh? Sawa. Sasa wewe si nji njanja eh? Tutahona nelo. Nji nafunga mlango kuli kuichinde. Alafu tuone unakihenda kulala, unalala wapi? Tena usinisumbue wala kidogo. Ukigonga mlango nkanga nji naita mbwa nje ko. Kamula huyo, kamula huyo.
Zoya mama. Bismillah, kunywa dawa kwanza. Amna, jitahidi, jitahidi mwanangu. Jitahidi bwana, jitahidi mama. E Mungu wangu. Zoya mwanangu. Samani. Hivi kilikukuta kitu gani mpaka kwa kwenye hali kama hii? Niambie mamangu.
Shangazi, nilipokuwa kwenye mizunguko yangu ya kuuza uji, ghafla nikamwona Uba.
Ndiyo, nimeshamwelekeza kila kitu. Hakiwezi kuharibika bwana kitu hapa.
Nakupenda pia. Nafurahi kusikia hivyo. Ngoja baby nakupigia. Mawese,
Niambie.
bora tulivyokuja ndugu yangu. Vipi una 2000 hapo mwanangu nikale hata viepe? Maana tangu asubuhi sijakula kitu chochote.
Alafu ujue ndugu yangu Keni, unanifurahisha kweli yani. Yaani wewe umekaa humu ndani, huna kazi yoyote ya kufanya. Kazi ni kuongea na wanawake tu kwenye simu. Alafu mimi nimetoka huko nilikotoka kufanya kazi, unakuja unaniambia oh, umekuja na 2000 hapo. Walao nikatafute msosi nile. Kweli? Umesahau ule msemo unaosema kwamba asiyefanya kazi na asile. Alafu wewe unataka kula. Kwa kazi gani uliyoifanya? Mimi mwenyewe nimetoka kufanya kazi huko mpaka sasa hivi sijala. Je, wewe ambaye hujafanya kazi?
Mawese, kuna nisimanga. Sikiza ndugu yangu nikwambie. Usitafute pesa kwenye wakati wa kutafuta mapenzi. Huu ndo wakati wangu. Mimi huu ndo wakati wangu wa kutafuta mapenzi, sio wa kutafuta pesa. Si unanielewa? Halafu kitu kingine, mademu wananitafuta wao.
Mimi sikusimangi. Mimi nakwambia ukweli. Kwa sababu kuna maisha baada ya haya. Kuna wakati hao wanawake wenyewe wanataka pesa. Kama una pesa watakudharau. Alafu watakuona mwanaume suruali.
Zoya, wewe usiliniambia Huba hayupo wewe?
Tena nilimuona akiwa na mwanamke, nikamfuata kuongea naye. Hata sijamaliza kuongea naye chochote akanisukuma, nikaangukia tumbo. Nilimwomba aninyanyue lakini aliondoka.
Yaani shangazi yangu mimi. Ina maana alivyokutelekeza na hilo tumbo, akaona haitoshi, anakusukuma mwanangu unaangukia tumbo. Shida yake ufe na kiumbe tumboni, si ndivyo eh? Sasa huyu Huba niliamua kukaa kimya. Nilikula tabi mtibu, yani nikaona nile tu kama binyau. Sasa nataka kuamsha mashetani yangu. Nilikaa kimya Rahma, sikutaka kuongea. Yaani Huba kaingia mtumbi wa kibwengo. Yaani hapa kama vile kaingia choo cha kilema, mkono ndala mguu ndala. Mwanangu we poa. Mambo yasiwe mengi. Kunywa hii dawa. Kunywa mwanangu. Jitahidi mama.
Inatosha
Jamani Zoya, sasa ukisema inatosha mimi nakuaje? Jitahidi unywe ili upone. Yaani wewe unichanganye, huyo Huba nichanganye, familia yako yote inichanganye, mimi nitakuwa mgeni wa nani? Jitahidi kunywa mama ili ukae sawa.
shangazi, nikizidisha nitatapika.
Bwana Zoya, usijali mwanangu. Ijapo utakunywa hata jioni. Ila nakuhakikishia Mwenyezi Mungu atakuafu mwanangu, utarudi kwenye hali yako. Ila Huba ni naye. Na kama yali itaendelea hii, nitakupeleka hospitali mamangu, sawa? Huba.
Mbona kama vile watu mkifika mjini mnabadilika? Kwa mimi kukaa tu hapa nyumbani kwako ndugu yangu kurelax inaonekana ni vibaya. Eh? Umeshaanza kunifokea tayari.
Unajua ndugu yangu, tangia umetoka kijijini, imekuwa kazi yako ndio hiyo tu kuongea na wanawake. Unashindwa hata kujiongeza kutafuta kazi yoyote ile ya kufanya. Walau basi hata mimi wakati mimi natoka naingia mtaani naenda kusukuma kokoteni nauza maji, ungekuwa tunanifuata, tunashirikiana. Tunachokipata tunagawana. Lakini wewe hata kujiongeza hamna. Alafu nategemea mimi ndo nikupe hela. Oya mzee, ukitegemea hao wanawake utarudi nyumbani na kilo 2 kwenye mfuko. Sikupi hata 100.
Basi ngoja niongee na demu wangu kwanza. Nimuulize hata kama labda ana buku mbili anaweza hata akanitumia.
Sasa unaona wale mawazo yako yalivyokuwa kijinga. Baadaye ungeniambia sawa basi, Mawese, tunafanyaje sasa hapo? Tutafute wala hata kimchongo chochote kile, tuingize hata shilingi 2000 3000 ya kula, tuje angalau tutoe hata dongo. Lakini sasa unachokifanya, ngoja nimpigie demu wangu anitumie hata shilingi 2000. Kweli wewe ni mtoto wa kiume, acha kujilegeza, kaa kwenye mstari ulionyooka. Usipojipanga utapangwa.
Mawese, kwa kila mimi ninachofanya kwako na kukosea. Nimekuomba hela ya kula umeninyima. Nimekuambia nimpigie demu wangu na penyewe bado unanifokea. Kwa hiyo unataka mimi nifie humu ndani?
Kidali nimesusiwa, paja nimesusiwa. Jamani leo penzi tamu kweli kweli, nimezama penzi nimezamia. Kama mtoto ananidekea, anatema na mate tumchape, na nikimuuzi ananisamehe. Kama mtoto ananidekea,
Naomba ufunge macho na zawadi yako special. Surprise.
Wow.
zama nimezama.
Hii zawadi ukitazama na thamani ndogo sana, lakini katika upendo wetu ina thamani kubwa sana. Hicho ndio nilichojaliwa mimi. Nakupenda sana Haitham.
Haitham, yaani unamwacha huyu muuza maji ajiachilie tu humu ndani?
Dada, hii ni nyumba yangu, hivyo mpenzi wangu ana haki ya kuja hapa muda wote kadri atakavyo.
Oh, kumbe nyumba yako. Mimi nilidhani ya familia.
Ndiyo, ni ya kwangu. Hivyo basi, kuwa huru. Hakuna mtu yoyote mwenye haki ya kufukuza nyumbani kwangu.
Halafu unaonaje leo tukilala hapa? Maana nina mengi ya kuongea na wewe leo.
Unaonaje tukafanya kesho?
Okay, sawa.
Basi sawa. Wacha mimi niende. Maana naona kidudu mtu ameingia hapa.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Hivi mjuba, hii tabia yako ya kukurupuka kurupuka utaacha lini wewe? Ina maana leo hii wewe humjui Ochu.
Ina maana unataka kuniambia kwamba aliyekuwa amekuja hapa ni Ochu?
Sasa wewe kwa mawazo yako na fikra zako unafikiri nani ambaye kazoea kuja hapa nyumbani zaidi ya Ochu na mama? Basi
Na ilikuwaje mpaka akampiga Kao? Maana amelalamika kwamba amempiga na amemuumiza sehemu mbalimbali za mwili wake.
sikiliza nikwambie, huyo mwanao Kausari ana tabia kama za mama yake. Mtoto mjeuri, mtukutu, na unavyojua ndugu yangu ule hapendi ujinga. Ochu ukizingua hapo hapo mnazinguana, maisha mengine yanaendelea. Jitoto lenyewe si tabia zimelisi kwa mama yake, si tabia zimelimelisi wapi, toto tabia chafu chafu kabisa.
Basi sawa. Nisamee sana mke wangu. Light kama ningejua aliyekuwa amefika hapa ni shemeji Ochu, wala tusingefika huko kote. Mimi waliniambia kwamba amefika mtu gani, sijui wa namna gani, basi nikajua labda mke wangu umeanza tabia mbaya ya kuingiza wanaume ndani. Nisamee mama.
Kwenye swala hilo mimi nimekusamehe. Lakini ratiba yetu iko vile vile, hakuna kitu kilichopanguliwa. Mimi na wewe kwenye swala la bibi na bwana, sijui mke na mume, kwenye swala la tendo sahau.
Sasa mke wangu, ukifanya hivyo unategemea mimi haja zangu atanitimizia nani? Na wewe ndo mtu pekee ambaye nakutegemea kwenye hilo.
Eti haja zangu ataenda kunitimizia nani? Sasa hapo ndo pakukaa na kuchagua. Ubaki na mimi ambaye umehasona mimi, au ile takataka yako ambayo unaithamini kwa sasa hivi unaona kama ni familia, wakati imekuja kukubomolea nyumba yako. Hapa mimi natoka. Kwa hiyo basi nikirudi uchague jambo hili kati ya haya mawili, nikae mimi au akae wewe mwanamke wako. Yaani hadi nikirudi hapa hizo takataka zako hizo sitaki kuzikuta hapa, la sivyo nachukua kila kinachonihusu naondoka zangu.
Mke wangu Mariam, usifanye hivyo. Usifanye hivyo mke wangu. Sasa hebu tizama, ukiondoka mimi nitabaki na nani? Haya ni mambo ya kukaa tu tukaongea, tukaelewana. Hauna sababu ya wewe kuondoka. Hapa ni nyumbani kwako. Unaondoka sasa, ukiondoka unategemea na atabaki hapa.
Na unajua fika, wewe ndo mwanamke pekee ambaye nakupenda toka ndani ya sakafu ya uvungu wa moyo wangu. Usifanye hivyo mama.
Sasa basi, kama unalijua hilo, ndo usimame kama mwanaume. Mwanaume aliyekamilika kabisa. Sio wewe unaenda unalegalega hivi. Unakuwa kama kibendera tu unafuata upepo.
Mbombo ngafu, moto unawaka.
Hivi Haitham, kiburi umeanza lini? Yaani wewe wa kunionyesha mimi dharau kiasi hiki?
Hebu sikiliza, mimi nina akili zangu mwenyewe. Nimempenda Panjuani kwa moyo wangu wote.
Haitham, mbona uwazi mbele? Yule muuza maji atakupa kitu gani cha thamani?
Hana haja ya kunifanyia mimi kitu chochote cha thamani. Ninachokiangalia mimi ni mapenzi yake tu kwangu. Halafu mbona mimi sikuingilii kwenye mambo yako? Hebu niache na maisha yangu bwana.
Siwezi kuliacha hili jambo. Tayari baba analijua na amesema kabla sijarudi Kenya ni hakikisha umeachana na huyo muuza maji wako kabla hajaja.
Basi mwambie kazi imekushinda kwa sababu siwezi kuachana na Panjuani hata iweje.
Alafu wewe mwanamke, nimewambia muondoke kistaarabu lakini naona mmekuwa kichwa ngumu. Haya, sepa.
Mjuba, yaani unanifukuza kama mbwa?
Wewe ndio umesababisha yote. Hivi unawezaje kusema shemeji yangu anatembea na dada yake? Umewazaje wazaje wewe upuzi wewe mpumbavu wewe?
Hasa mimi Mjuba ningejuaje? Mimi ule mdogo wake mimi namfahamu.
Hata kama ukujua haimaanishi kwamba ndio useme uongo. Vinash, hivi unajua maneno yako ni kiasi gani yalibaki kidogo tu yaharibu ndoa yangu? Hivi wewe ni mama aina gani ambaye huelewi A wala B? Tizame kwanza sura yake ile. Yaani nahisi sijui nilichanganyikiwa vipi kuwa na mwanamke kama wewe. Najuta kabisa kuzaa na wewe. Bala buma kae. Mbuzi kabusu nusu.
Umeanza Mjuba. Yaani wewe mambo akikuelemea, lawama zote unanipa mimi.
Nimesema ondoka. Maisha yangu mimi na Mariamu wewe hayakuhusu. Kwa shangazi yako unapajua. Na kuanzia sasa maisha yako wewe pamoja na huyo mwanao Kau yatakuwa kwa shangazi yako. Mimi sitaki balaa hapa. Bafu.
Sikia mama, madada wa mjini bwana, we kweli balaa, wakipata bandora buku mtandaoni karaa, mala tume video we TikTok, kupika wapiki kutwa kujisna, waambie wasikie. Kisa nilimwambia siwezi kuishi bila yeye, bampenzi akataka sifa kaniacha mwenyewe, alijua mi siwezi ishi bila yeye, ndo akaondoka mwenyewe. Ona kimwili ndocho sasa kinaanza kuja, achoki kuniDM kila muda.
Wewe umekuja kuimba hapa? Kwa nini unanifanyia makelele nyumbani kwangu? Umekuja kufanya kazi au umekuja kuimba? Kama ungekuwa unataka kuimba, ungeenda studio. Wenzako wako studio.
Sasa jamani, getini hapa nikaeta kujiparaa mwenyewe, sinajichangamsha madam.
Unajichangamsha nini? Halafu kwa nini unaruhusu humu ndani waingie watu ajabu ajabu?
Watu ajabu ajabu, watu ajabu ajabu gani nilioingiza mimi humu ndani? Nimeingiza mazombi, mavampire, mashetani au majini.
Kwa nini umemruhusu sister aingie ndani bila ruhusa yangu?
Sasa si dada yako? Mimi dada yako nawezaje kumzuia hapa mlangoni? Au unataka unitafutie sababu mimi?
Hata kama ni dada yangu, ndio nishakwambia mtu yoyote akitaka kuingia humu ndani uniambie.
Lakini Madam Esa mnanionea. Haiwezekani kila siku wewe unakuja kunifokea mimi kama mtoto mdogo. Wewe ukiingia ukitoka umenifokea. Ukiingia ukitoka unanifokea. Huo si unyanyasaji huo? Mbona Madam T hakuwa hivyo lakini?
Tatizo lako hunisikilizi. Na chengine, siku nyingine ukirejea makosa kama haya na kufukuza kazi.
Kwani madam mimi ananichukuliaje? Eti nitakufukuza kazi. Unifukuze kazi kwa kazi gani? Kazi yenyewe ya ulinzi. Nalinda benzi kwa lungu. Alafu kaja mtu na mtutu huko, sikuhatarisha maisha. Mimi nakulinda wewe na mali zako. Mimi analinda nani? Jua langu, mvua yangu, bado nikijipa burudani mtihani. Una mdomo kama nini Mwarabu?
Tunachoshana bwana. Tuwe tunaheshimiana, tupe heshima yetu walinzi. Eh? Kwa nini msitupe heshima yetu? Yaani mtu nakulinda wewe na mali zako. Na kidude kidogo dogo kirungu, hata lungu lenyewe hujanipa upo kwa una huruma. Na unajua kabisa mimi ni jinsia yako.
Muuza maji, muuza